Top Plus TV 2026, tumejua, tunasema, tunabadilisha jamii.
Yaani huu mshahara wa udiwani mtakuwa mnapokea nyinyi na mnaamua muufanyie nini. Sawa sawa. Mimi nitakuwa nafanya kazi, mshahara mpokee nyie. Nyinyi ndio mtakuwa mnaamua. Sasa wote mliokuwa huku kaeni huku, tujihesabu mko wangapi na tugawanye mshahara wa miezi 6, mtapata shilingi ngapi ngapi. Mkae kule. Wote wa huku mkae kule.
Lakini pia kama ambavyo umeona leo tumefanya tukio kubwa kabisa kwamba mshahara wangu wa udiwani wa miezi yote ambayo nimeupokea leo nimeurudisha kwa wananchi, wamegawana wenyewe. Mwenye kwenda kununua samaki ameenda kununua, mwenye kununua mchele, dagaa, hivyo kwamba wao nao ni sehemu ya huo udiwani, kwamba mshahara sasa wanaupokea wao, na baada ya miezi 6 ijayo tena nitaita tena kikao, mshahara mwingine tena wa miezi 6 watagawana tena wao, na nitafanya hivyo kwa muda wote wa miaka yangu 5, kwamba mshahara wa udiwani sitochukua hata shilingi 10 mimi, wao watakuwa wanagawana wananchi wao wenyewe. Kama watataka kufanyia maendeleo mengine, kujenga labda madawati, barabara na nini, wao ndo wataamua kwenye vikao vyao vya wananchi, lakini mshahara wa udiwani wote wa miaka 5 mimi sitochukua hata shilingi 10. Lakini pamoja na mambo ya michezo, mimi kama diwani nimeamua pia kwenye kata yangu, kwa maana mambo ya lishe pia na support lishe, kwa maana ya watoto wanafunzi wa chekechea darasa la kwanza, la pili pamoja na la tatu, gharama za chakula shuleni nimeamua kuzibeba mimi kama diwani, kwamba wazazi hawachangii chochote, gharama zote mimi kama diwani ndio nachangia ili wazazi watoto wao waweze kupata lishe pale shuleni. Yote ni katika kuboresha au kuchochea maendeleo ya elimu yetu. Pamoja na kugawa chakula shuleni, lakini pia kwenye kata hii ya Mawasiliano wazazi hawanunui peni, penseli wala daftari, hivyo vyote wanavikuta shuleni. Mimi kama diwani nagawa bure kwa wanafunzi kwa ajili ya kuchochea pia hiyo elimu yetu. Lakini zile kaya duni pia napambana pia kaya duni nazo waweze kupata uniform kwa ajili ya nao waweze kwenda shule. Kwa hiyo watoto ambao wameshindwa kupata huduma hizo za uniform na nini, mimi pia na wasapoti kwa kuwanunulia uniform ili waweze kwenda shule. Jina langu mimi naitwa Regan Moto maarufu kama Chox, rais wa Wapogoro, ni diwani wa kata hii ya Mawasiliano. Lengo langu hasa mimi la kuanzisha michezo, lengo ni kusapoti vijana ambao wanacheza hii michezo, kwa sababu kwa sasa hivi watu wamekuwa wakiangalia zaidi wachezaji ambao wako huko mijini, lakini kiuhalisia vipaji vingi sana vipo huku vijijini. Na ni nani sasa anaweza kaibua hivyo vipaji? Sisi kama viongozi ndio tuna jukumu hilo la kusapoti michezo hiyo ili watu waweze kuonekana sehemu mbalimbali. Kama unavyojua huku kwetu wametoka wachezaji mbalimbali ikiwepo Aishi Manula wa Simba, lakini wako wachezaji wengi wengi pia ambao pia wanachezea ligi kuu huko. Na mimi plani yangu kwa sasa hivi nimeanzisha hii ligi, mshindi anapata milioni, mshindi wa pili 500,000 na zawadi kadha wa kadha. Lakini pia nilichoona kwa sasa hivi nimeamua kuleta pia wadau mbalimbali ambao wanadili na kuangalia vipaji. Kwa hiyo nimeshazungumza nao kwenye ligi hii kuanzia nusu fainali, wadau hao watakuja kwa ajili ya kuanza kusapoti au kuangalia hivyo vipaji ili waweze kwenda kuvikuza huko mbele.